Kuna utata. Kwa hiyo nataka uingie huko ili uweze kupata taswira au picha, ili uondokane na uzito wa fikra. Ndio maana nimeona leo nifundishe. Kuna mtu mmoja yuko Muhaya huyu nafikiri kanitumia vipimo nami nikavituma TikTok, kampuni zile. Huyu nimemuelewesha zaidi ya mara tatu, haelewi, na nikampa kipindi kaa miezi 3, hata wiki moja bado kanitumia kipimo cha namna hiyo. Nikaona nitoe darasa hili, labda linaweza likamsaidia. Hii ni sababu ya kuzungumza haya. Lakini mtu akimwataki Msigwa kwa namna yoyote yule, Msigwa hana muda wa kumjibu au kuzungumza naye. Mimi nimefanya research miaka 30. Na wewe research kwa research, hoja kwa hoja. Kama ujengi hoja, kama utoi research mbadala, sintokujibu kwa sababu najua naongea na bazazi. Siwezi kupoteza muda wangu kuongea na bazazi au zuzu. Siwezi. Na mambo mengi nafikiria na mambo mengi nayafanya. Kwa hili nimeona ni bora nilifafanue ili waweze watu kunifahamu. Sasa hivi niko kwenye target yangu ya dakika 30, target yangu ya dakika ya masaa 2 kushuka chini. Nguvu yangu, fikra yangu yote iko huko. Haiwezi kuwa nje ya mtu ambaye haelewi na hataki kuelewa na hataki kusoma. Yeye anajifanyia tu, mradi daktari kampima, anambia mimi daktari kanipima niko positive. Mimi siko hivyo. Nafikiri huu ujumbe nitautuma TikTok, Facebook, unaweza ukawasaidia walio wengi sana ambao mimi wananifuatilia. Mimi nafuatiliwa na watu wengi sana, wenye nia nzuri, wenye nia mbaya, wenye wivu, wenye choyo, wananifuatilia kweli kweli. Hili ni darasa kubwa sana kwao, nimewapa leo. Na mimi ndo nilichogundua. Kama hukuelewa na leo, basi wewe si muelewa na hutoelewa daima. Kwa haya nimeona niyazungumze kusaidia uelewa baadhi ya ndugu zangu wa Afrika waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So Msigwa anazungumza nje ya Tanzania kwa sababu huko na watu wengi sana na nawasiliana nao sana na nawasaidia sana. Ila nasisitiza kampuni zinaotoa vipimo vya HIV sasa hivi ni 22. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, fanya research ili uwe huru nafsi yako na ujue unaelekea wapi. Huu ni ujumbe na darasa ambao nimeamua kutoa leo Jumatatu tarehe 19 saa 6 au saa 7 kasoro dakika 1. Nimeamua kuyazungumza haya kwa lengo la kuelimisha watu ili waweze kuelewa na wapate nafasi ya kuchukua umuhimu wa tafiti. Mimi hata jana dada mmoja alikuja akaenda huko akaambiwa positive kahamaki na mama yake, nikaelekeza wakanywa chai, wamepima mstari mmoja. Ni uelewa, usigombani na uelewa. Kuna mtu uelewa wake ni mdogo mno, unamuonea